Bana, kutoka Mikocheni ambako hamasa za Simba zimekuwa zikiendelea, ni wiki nzima hamasa zimekuwa zikiendelea kuelekea mchezo wao wa siku ya Jumapili dhidi ya CS Sfaxien ambao kwa sasa wameshawasili kwenye ardhi ya CS Sfaxien.
Inaitwaje?
Sasa mimi niko na Kai Mziwanda, yeye atuambie
Of course ipo na tunatarajia kuwapumulia kwenye kila tundu ambalo linapitisha hewa, tunahakikisha wanavuta hewa ya pumzi ya moto. Kwa hiyo pumzi ya moto ipo na tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kushinda. Hatuna sijui pointi, sijui mchezo wa mpira ni mchezo wa miguu, sijui mpira, hakuna hiyo.
Kwamba mchezo na matokeo matatu.
Hakuna matokeo matatu. Jumapili tokeo ni moja tu, mnyama ashinde aondoke na alama 3 awe na alama 6. Hiyo ndio tokeo tunalolitaka. Yeah.
Sio kwamba ile kwamba kuna draw, kuna kushinda, kuna kufunga.
Hakuna. Sisi kwetu ndo hatutaki hiyo. Yaani tucheze kwenye ardhi yetu ya nyumbani, alafu sijui eti sisi tunataka alama 3. Hicho ndio kitu tunahitaji. Basi.
Lakini wanaonekana wamewasili mapema, kama sio siku ya pili, leo ni siku ya tatu hapo kwenye ardhi nzuri ya Tanzania na wanafanya mazoezi kwenye jua kali. Unadhani wao kwanza ulivyowaona tulifikiria kwa nini wamekuja mapema kiasi hiki, wiki nzima wako hapa
Kwanza ni jambo zuri wao kuja mapema. Wengine wanakuaga na visingizio, oh, sijui muda huu, sijui kuna nini, sijui kuna nini, mara wameingia uchovu na nini. No, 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 no. Sisi tunafurahi kwa kufika mapema, waanze kuiona rasha rasha ya Dar es Salaam Tanzania, na tunaamini kabisa kuja kwao mapema hawakuja kwa bahati mbaya. Ya, wamekuja kwa makusudio na sisi tuna jambo letu. Sisi tuna jambo letu la kumpigia mtu mixer Simba Sports.
wanafanya mazoezi kwenye jua kali,
Wacha fanya, hata wangefanya kwenye maji. Hichi kikombe kila mtu atakinywa kaka.
wanafanya mazoezi kwenye jua kali.
Hichi kikombe kila mtu atakinywa. Yeah.
Sasa unaona ule ubaya ubwela utakuwepo wakati watu wamekuja kabisa, hali ya jua wanalizoea.
Of course utakuwepo. Hichi kikombe kaka hakuna ambaye atakiruka. Kila mtu atakinywa. Kila mtu atakinywa hichi kikombe na kila mtu atapata kile ambacho anastahili kukipata.
Kiuhalisia sasa ukiwatazama wao ndo timu pekee kwenye kundi lenu hawajapata point yoyote mpaka sasa, kwa maana kwamba michezo yao miwili yote ya mwanzo wamepotea.
Wewe kwani lazima nani hao
CS wanaitwa CS Sfaxien.
wanaitwaje?
CS Sfaxien.
Faction. Faction, hao faction. Na sisi tuna
Yaani ndo
faction.
CS
Eh?
Sfaxien.
Faction.
Sfaxien.
Faction.
Sfaxien.
Ah, wewe kaka mbona unatamka ili mimi nionekane na siwezi kuongea ndugu yangu eh?
Wewe sema Sfaxien.
Faction.
Kwa mara mwisho nisikize vizuri. Wanaitwa CS Sfaxien.
Se.
Basi sema wewe unavyojua wewe, unavyojua wewe.
Ah, wekeni kama njoni bwana tuunganishe hapa.
Wewe sema unavyojua wewe.
Faction.
Ah, sawa hivyo hivyo.
Hiyo ndugu yangu someelewa.
Hiyo iko sawa.
Yes, hiyo iko sawa.
Nini umesema?
Faction.
Hawajapata point yoyote kwenye kundi lao mpaka sasa.
Yes, of course. Na sisi tunataka kuonja huo utamu ambao wanaugawa, wameugawa mara mbili, na sisi tunahitaji kuupata huo utamu, tuushuhudie, tulambe utamu wa Faction namna ambavyo
Kwani inaliwa? Hiyo unasema ulambe utamu, kwani inaliwa?
Ndio utamu wa alama 3 wanatupa. Na ndio maana tunakwambia haya mashindano wasaidie ndugu zako kaka. Haya mashindano hatuhitaji kupata matokeo matatu. Tunahitaji kupata alama 3. Sijui umenielewa? Tunajua upinzani utakuwa mkali. Tunajua sasa nilete mzungu ana akili. Tunajua matokeo yatakuwa matatu, lakini sisi hatuhitaji kuna haya matokeo matatu. Sisi tunahitaji tokeo moja tu la ushindi na alama 3. Hiyo ndio tunahitaji. Tushinde kwanza, alafu ndo tucheze mpira ambao wanautaka watu wa kukaanga chipsi. Ila sasa hivi ni mguu wa shingo, mguu wa roho, alama 3 kwenye ardhi ya nyumbani zipatikane, tuende pale tukae na alama zetu 6. Kila ambaye atafika kwenye ardhi ya Tanzania, kikombe cha Simba Sports atakinywea. Hakuna ambaye atashindwa kunywa kikombe hichi. Yeah.
Kila anayekuja
Kwenye ardhi ya Tanzania. Na safari hii tunawapigia pila mixer.
ikoje?
Ukitaka pumzi ya moto utapata. Ukitaka biriani utapata. Ukitaka pila makanzu matobo matobo utapata. Yaani ni mchanganyiko wa kila aina. Alafu ukitaka ubaya ubwela pia utapewa. Hilo ndo pila mix ambayo tunakwenda kulipiga siku ya Jumapili. Tutamkanga tu. Atachagua aive au aungue.
Atachagua?
Aive au aungue. Ndio maana ya pila mix.
Tumemix humo kila kitu, kukaangwa, pumzi ya moto, ubaya ubwela, sijui umenielewa. Kwa hiyo atachagua kati ya hivyo vikaangio kipi ambacho anakihitaji.
Mbariki kijana wenu basi.
Nani?
Si kijana wenu? Israel Patrick Mwenda.
Yuko Simba B.
Ah, yuko Yanga.
Simba B.
Young Africans.
Unajua wale kweli wenye akili ni wawili. Wale walisema hivi, hamna mchezaji wa Simba anayepata kikosi sijui huku nyuma mwiko.
Sio kikosi, anayepata namba kwenye kikosi cha
Sasa mbona amewajaza sasa? Maana ni wengi. Jean Bareki, Chama, nani yule huyo Mwenda,
Kude.
Mkude, wapo ngapi? Yule anaodai Okra sijui. Hao wote wametoka Simba Sports. Sijui umenielewa. Na tuna mpango kama wanahitaji tuwape Jobe kama kifungashio. Kwani kuna
Wamesema mlikuwa mjui kumtumia Israel Mwenda, watakuonyesha namna ya kumtumia fullback ya mpira.
kwanza hamna kitu kaka. Kwanza tuwaambie tu hawana hela. Hawana hela. Yes, hawana hela. Na ndio maana walileta kesi yao ya ajabu ajabu hapa eti oh sijui tupewe bilioni 10. Wao wanazo, washai kuzimiliki bilioni 10. Washaimiliki hiyo hela. Hawana hela. Sasa kama hawana hela, sisi tuko very fair brother. Waje tukae meza moja. Sasa tunawakaribisha. Yes, tutawakutanisha na mwenyekiti wetu Bwana Mangungu, azungumze nao, awatoe mawazo yao, tuwasaidie wapi. Alafu tutaleta kwenye bodi yetu ya wakurugenzi, alafu tutampelekea Bwana tajiri Mohamed Dewji, tajiri namba 1.
Mkikaa vibaya pia mwenyekiti wanabeba.
Bwana Mangungu wamchukue. Ah, Mangungu atoki pale. Wewe unamjua Mangungu, unamsikia? Mwenyekiti, afu yule ni babangu. Hatoki pale mpaka muda wake uishi.
Wao wanachukua kila kitu, hata wewe ukikaa vibaya.
Sikilizeni jamani, waacheni waache kuongea maneno ya taarabu. Cha msingi hapo wapambane na very soon. Very, nimepiga na Kiingereza kwa sababu ni msemaji wa City College. Very soon wataanza kupitisha bakuli. Hela hawana.
GSM sivyo?
Ana nini? Yaani wewe muuza magodoro, wewe mwenyewe biashara magodoro ukijitahidi unafanya. Wewe hapo hali.
Anauza maji pia.
Yapi maji yananuka kunguni?
Utadaiwa hela ujue.
Ya nini? Maji.
Unachafua brand.
Hii maji yapi kwani? Wewe umetaja.
Unachafua brand.
Ya nini? Sasa kama kitu kinanuka kunguni tuseme.
Watadai hela.
Kwani mimi nimemtaja mtu hapa? Sijamtaja mtu, ila nimesema yale maji yananuka kunguni. Mama yangu mwanamke ananuka kunguni. Kajaribu kunywa. Mimi nakwambia ni maji wameyatoa mto Msimbazi.
Wanacheza kesho dhidi ya Amani.
Wakina nani?
Young Africans.
Wanacheza kumbe?
Na rais wao alipoondoka alisema tuwaombee dua kwa Mungu waweze kufanya.
Wapi? Tuwaombe, sisi ndo tuombe.
Sisi kama taifa.
Taifa kwani Taifa Stars ndio inacheza? Mbona mnajumlisha taifa na vitu vya hovyo? Usijumlishe taifa na vitu vya hovyo kaka. Taifa lipi? Yaani where, taifa where, taifa which?
Anawakilisha Tanzania. Anawakilisha Tanzania.
Ipi kaka anajiwakilisha yeye? Yaani msifosi pilau kuwa kande. Nyie vipi mbona mnafosi? Yaani mnafosi kungu wa ngariba? Yeye anapambana kwa namna yake yeye mwenyewe. Sijui umenielewa?
Umekula?
Na njaa ndugu yangu.
Pole pole.
Umenielewa? Yeye apambane, hatuna hapa vya kusema eti sijui taifa sijui nini. Wao wapambane. Wale ndio wagawa utamu maarufu mpaka sasa hivi. Na wachunge sana Kongo, kuna vumbi la Kongo. Si wacheza Kongo? Kuna vumbi la Kongo kaka.
Wanasema walienda pale wakampiga pale pale.
Safari hii ndio tutajua watampiga au watapelekewa moto.
Lakini huwezi kuombea dua.
Ya nini? Si bwana, yaani na vitu vingi vya kuombea dua niende. Wewe kaka, wewe vipi wewe hadi bwana? Na mambo mengi na watu wengi wako. Unganisha hapo maiki kaka. Mimi sifanyi tena hapa. Tuna vitu vingi. Umenielewa? Tuna watu wengi wa kuombea dua katika taifa hili. Si bwana tumuombee dua Mama Samia. Tena niombe dua wao. Kaka. Bora nimuombee dua nguruwe aishi milele.
Okay. Young Africans.
Yaani Washabadilisha jina, sio hiyo.
timu ya nyumbani.
Umeitajaje?
Young Africans.
Sasa hivi wanaitwa wananchi.
Wananchi wao inakuja kwenye namna gani?
Mateso. Hii ni timu yetu, sisi ni wananchi. Utawasikia tu wanasema hivi.
Kwa akiwa na hela
Ndio hiyo jina lao wanalitaja.
Yanga. Wakipitia kwenye kibakuli
Wananchi.
Lakini pia uioni nafasi yao Ya kwenda robo finali.
Ipi? Robo ipi? Labda robo ya nyama. Robo gani? Hata robo ya unga nao pia ni robo. Robo ipi? Hii tunayoitafuta sisi. Watoboi kaka.
Wanasema nikikutana na K niwaambie, nimuulize au nikwambie chochote unachokifanya kwenye shirikisho hakitakuwa jipya, kwa sababu ili liwe jipya natakiwa ulete kombe. Yeye kacheza fainali,
Akaja na medali bila kombe kaka ni sawa sawa na kisoda.
medali.
Uzuri sisi tutaleta kombe kaka. Alafu sisi hatujakutana na mambugira mbugira. Timu ambazo tia maji tia maji. Sisi tumekutana na ananichekesha yule. Timu sisi tumekutana na timu za maana. Wale Constantino umewaonaje wale? Watu wanakimbia kama vibondo.
Bravo.
Timu za maana, sio wakina Marumo Gallants huko watu wamejikatia na roho kabisa, hawajui hata anatokea wapi, unatukutanisha na sisi. Na shirikisho sasa hivi ndio ina ladha. Mashindano ya shirikisho barani Afrika, hata CAF wenyewe wana feel proud. Umeelewa? CAF wenyewe wana feel proud, wana enjoy namna ambavyo Simba Sports ipo shirikisho.
Proud.
Na ndio mashindano yanafuatiliwa ulimwenguni mpaka sasa hivi. Ali wenyewe wanajuta, wanatamani kuandika barua CAF waje shirikisho.
Kwa nini?
Kwa sababu yupo Simba Sports Giant.
Wafungulie milango na waruhusu wakimtaka mwingine waje kuchukua.
Wawe na subira tu, wawe na subira hapa kwa dirisha dogo kuna tutawaacha watachukua. Kwa hiyo wawe tu na subira. Wawe na subira. Na wachezaji wa Simba no bench wawe na subira. Wataenda tu sehemu ya kucheza ipo. Simba B ipo.
Kwa wachezaji wa Simba sio na haraka.
Wasiwe na haraka. Yaani unajua wewe upate nafasi, ukiachwa dirisha dogo basi ujue hautateseka. Utaenda Simba B.
Simba B ya Msimbazi au mmefungua Simba nyingine?
Ipo.
Sasa hivi wanachukua vijana wadogo. Mwanzo mlisema mpaka afike sio 70, miaka 80 ndo aende.
Kijana mdogo ndo nani?
Si Israel Mwenda.
Mwenda. Okay, kumbe Mwenda naye ni mdogo yule. Mbona juzi nimemuona ile picha yake kama kazeeka. Au ukikaa na wazee na
Alikuwa Singida kule.
unazeeka eh? Wale ni wazee tu kaka.
Wewe imekugusa kiasi gani kwanza baada ya kumuona kijana ameenda
Iniguse for what? For which? For where? Yani mimi niguse kwa nini?
umri kwamba kijana bado na nini?
Aende tu akawasaidie saidie. Akawasaidie saidie wajisogeze sogeze.
Wenyewe wanakuambia ni kubwa alama tatu kule Kongo.
Wao wapata alama tatu. Labda alama za nyakati. Hamna kitu atapata. Yaani huo ndio ukweli. Hii inaitwa no retreat no surrender.
Wenyewe wanasema wameenda kamili gado. Kikosi chote kipo kamili, hamna majeruhi.
Kwani walivyoenda Algeria walikuwa wapo kamili? Hawana timu bwana. Yaani wale bila sindano, bila uchawi ni lipuli iliyochangamka. Hamna timu kaka. Ni timu ya kawaida.
Wanasema nyinyi ndio mmeingia za mkono mechi zao.
Mkono gani? Basi waukamate mkono, hawauoni kwani? Wacheze mpira, hawana timu sasa hivi. Timu ina watu wana umri mrefu kwa timu ina wazee kwa wajumbe wa bodi ya korosho bwana.
Injinia anakutazama sasa hivi.
Anitazame tu. Yes, atazame timu yake. Wazee kibao kama kitu gani bwana? Hamjamaliza ndugu zangu?
Umechoka?
Na njaa kaka. Na njaa vibaya mno.
Lakini ukitazama kwa haraka haraka mchezo kwa namna ambavyo mnauhitaji mchezo wenu baada ya kupoteza huu mnahitaji kupata alama tatu.
Yes. Yeah.
Wapinzani wenu wameshafika mapema kabisa hapa mjini.
Wamekuja mapema eh? Washaanza kula miguu ya kuku. Mwapitishe pishe Manzese huku tuaibie. Tandale tandale huku kwetu.
Msemaji anasema mbona walikutana nao wameenda kununua maembe.